Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea yale ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii ulimwenguni kote, au sio bwana? Yeah. Sasa leo tupo na Odemba, au sio? Ni miongoni mwa wasanii ambao wanakuja kwa kasi sana, lakini pia kitu kikubwa ni kwamba ameshirikishwa kwenye tamthilia au movie fulani hivi ambayo inajulikana kwa jina la Best Friend ya Clam Vevo. Ni miongoni mwa watu ambao wamecheza pale. Sasa nataka tufahamu vitu vichache kutoka kwake. Amejisikiaje? Bwana, mambo vipi?
Safi bro, inakuaje?
Fresh.
Niambie fresh.
Umewaka.
Ah, kiasi tu. Tunamshukuru Mungu anapotupa riziki kwa siku basi na kwa fresh.
Maokoto yamekuwa makubwa.
Naweza kusema makubwa. Unajua makoto gani? Uzima. Pesa zipo tu. Uzima, ukiwa mzima basi una maokoto ya kutosha.
Kwa mzima.
Imetosha hiyo. Sitaki upate mamilioni 10, ukikuta unapata 2000 yako 1000 kwa siku unasema Mwenyezi Mungu nashukuru. Maana kuna wengine bwana hawatoboi hiyo. Ah, we uone una raha gani? Lakini wewe umeona, sema Mungu asante, ni utajiri unaotosha. Yes.
Okay, sawa, tumekuona kwenye tamthilia ya Best Friend ya Clam Vevo. Naona michongo inakaribia, inaanza upya.
Sasa ukiitwa na mtu mkubwa kama Ikram Vivo, tamthilia ilivyokuwa hiti iko juu, unajua iko juu kuliko tamthilia zote. Best Friend iko juu. Unafikiri ni nini? Ni lazima ufurahie na unajua kabisa mbele yangu kuna matunda panapokuwa na uzima.
Hebu tuizungumzie kwanza Best Friend. Kwanza kwa mara ya kwanza kabisa unapigiwa simu na mtu mzima Clam Vevo. Anakuambia mwanangu wewe una kipande chako hapo, au sio bwana? Ilikuwaje? Na ulijisikiaje? Na unaionaje?
Kwanza ninaheshimu nafasi ya Ikram Vivo kwa sababu Ikram Vivo saizi ni mkubwa, hata kwangu pia ni mkubwa. Lakini niseme tu mimi simu nilipigiwa na director wa Ikram Vivo, anaitwa Kakoso. Yes, anafahamu uwezo wangu na ni brother ambaye amekuwa akinisupport ya kwa namna moja ama nyingine. Umeona, kwa hiyo akasema hapa panamfaa nani? Odemba. Yes, kwa hiyo basi nikaenda kupiga kazi, lakini nilijisikia furaha sana kwa sababu naenda kushiriki kwenye tamthilia ambayo inasubiriwa na Watanzania, nje ya Tanzania, wapi hivyo. Kwa hiyo nilienjoy sana. Yeah.
Nadhani ni moja ya kitu ambacho binafsi tu baada ya kupigiwa simu kashangilia, da, Mwenyezi Mungu ananionyesha njia.
Yes, ni lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu brother, wapo watu wangapi unafikiri? Tupo wasanii wengi sana. Wapo wenye performance pia kama mimi wengi sana. Lakini kwa nini Mungu alienda kugusa moyo wa director akaona mimi nitafaa? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ninasema ni kwa ajili ya Mungu tu, si mimi.
Best Friend imekaa kiurafiki, imekaa kisasi zaidi, au sio bwana? Naona mtu mzima Clam Vevo alikuwa na rafiki yake ambaye ni yule mrembo kabisa kweli kweli, na mwisho wa siku yule dada kabakwa bwana, au sio bwana? Ilionyesha kwamba kabakwa na vijana ambao walikuwa wakimtamani sana kuwa naye mahusiano kama ambavyo tunafahamu, lakini jamaa akaamua kulipiza kisasi baada ya kuona kwamba yule demu amejiua. Tunaizungumziaje Best Friend?
Kwanza Best Friend ni tamthilia nzuri cha kwanza. Alafu mwandishi ameandika vizuri, inatamanisha uendelee kuiangalia. Alafu nimependa pia waigizaji wamefanya vizuri, nikiwepo na mimi. Sijiweke nyuma. Nikiwepo na mimi nimefanya vizuri. Niseme tu Best Friend ni tamthilia ambayo kwanza huwezi kujua inaelekea wapi. Unahisi ndio imeisha. Umeelewa kitu? Lakini hii imeisha, director alivyomjanja au na mwandishi, kwa sababu ni mwandishi yeye mwenyewe, anakutamanisha uendelee kuitazama. Kwamba vipi hapa tulipo tunasubiriwa namba 5. Namba 4 ishatoka, namba 5 wanauliza jamani namba 5 vipi? Namba 5 vipi? Namba 5. Yaani ni hivyo. Kwa hiyo ni tamthilia nzuri, imefundisha, lakini pia inatufundisha tusipende kulazimisha mahusiano. Umeelewa? Lakini tusipende kunyanyapaa watu kwamba unamuona leo Odemba anatembea chini, basi wewe kwa sababu unasukuma ndinga kama hii hapa, hali ya kama hii, unamuona Odemba ni mpumbavu. Umeelewa? Unaona yule maskini atanisaidia nini? Ese maisha hayana hivyo. Umeona? Alafu tumezungumzia mle upendo, kwamba upendo unaweza kumpenda mtu yeyote.
Umeona? Yes, kwamba bebezi ya mle nini rangi nyeupe, rangi ya mtume ikampenda Ikram. Umeona kitu? Ikram pamoja na uzoefu wake yule naongea inafanya nini? Umeona hajui kuongea vizuri hivyo. Lakini Mungu ametia kitu bado kwa Ikram. Anajua kuimba lakini ana uelewa mzuri. Japo watu wanamuona different. Umeona? Kwa hiyo nimependa character alivyowapanga director, nimependa cast manager aliye cast amefanya vizuri, lakini hata walioshiriki, umeelewa, kumhataki Ikram wamefanya vizuri zaidi. Pembeni yake ambao ndio uliona walipokufa nikaingizwa mnyama sasa. Kwanza kama pia mchunguzi askari ambaye akili nyingi. Umeona kitu?
Umetulia pale.
Nimeua wewe, afu unacheza na wakina mtu mzima Ikram, afu isitoshe pembeni nakuta kuna director Kakoso. Wewe uniambii chochote, nikamwambia lazima anipe kazi upya. Na kweli ninachoshukuru director baadaye akanitafuta. Umefanya vizuri mdogo wangu. Next project nafikiri utakuwepo tena. Alivyonitafuta akaniambia ninahitaji niendelee kukuandika kwenye kazi zangu. Kwa mimi nilihisi ni bahati kubwa, kwa sababu watu wanaweza kumchukulia director Kakoso kama mdogo aliongoza ile tamthilia mkubwa. Naposema mkubwa mkubwa. Kwa hiyo nilivyoendelea kuangalia kwamba kama Ikram Vivo best friend nimefanya, nahisi nitafanya tamthilia nyingine kubwa zaidi. Umeona? Tusiishie kwenye best friend. Japo best friend ndio iko ya moto. Na nafikiri tutaendelea kuonana kwenye best friend kwa sababu mbele huko na ati director ananifikiria kwa kiwango nilichokifanya.
Lakini ilionekana kwamba maskari kama mlikuwa mnataka rushwa fulani hivi, baada ya kuonekana kwamba hamkutoa suluhisho kwa yule mama ambaye alikuja kwa ajili tu ya kupata uchunguzi kuhusiana na binti yake ambaye amefariki.
Kiongozi wangu yule alikuwa anachukua nyapu nyapu kidogo. Wewe unafikiri angesema nini kwa mbunge? Japo itakiwa asimamie haki, lakini mbunge alikuwa anataka lile jambo kulisolve kimya kimya lisiweze kujulikana. Lakini bahati mbaya mtoto naye wa mbunge kafa. Nafikiri uliona na namba ngapi ile? Namba 3. Namba 3, yes, akafa. Umeelewa kitu? Ndio ikampelekea Ikram kwenda jela. Umeelewa kitu? Lakini tunagundua kwamba kuna viongozi wa design hiyo kaka, na kuna maaskari wa design hiyo. Sio wote, lakini wanaochafua jeshi la polisi ni wachache kuliko wengi ambao wanalitumikia vema jeshi la polisi. Kwa hiyo tunajaribu pia kufundisha kwamba kuna watu unajua tabia ya mtu ni tabia ya mtu. Ana tamaa, anapewa mshahara mzuri na serikali, lakini bado ana tamaa. Kiapo alichowapa anashindwa kukitumikia vizuri. Kwa hiyo ilikuwa sample ya yule kiongozi wangu ambaye alikuwa ndio mpelelezi mkuu ambaye kila sehemu tulikuwa wote. Yes.
Kwa maana hiyo alikuwa anafanya kazi kwa kumuogopa mbunge wake kwamba ataachishwa kazi au.
Hapana, ile mara nyingi ni huruka ya mtu, ni tamaa. Kuna mtu akisimamia haki kaka, haogopi kuachishwa kazi, lakini mbunge hana haki ya kumwachisha yule kazi. Umeelewa kitu? Kama utendaji wake ni mzuri, kwamba mbunge ataenda kuambia kikosi cha jeshi kumwachishe kazi kwa kipi yani? Kwa nini? Kwa nini achishwe kazi? Mbunge alikuwa hana uwezo, ila jamaa ana tamaa. Umeona?
Niliona pale ambapo Ikram Vevo baada ya kumaliza kufanya mauaji kwa mtoto wa mbunge kwamba yeye alikuwa kinara wa kumbaka yule binti ambaye amemtendea kitendo cha kinyama sana. Vitendo kama hivi vipo, au sio bwana, na vinaendelea kuwepo. Tunafanyaje? Tunakemea vipi ili vijana waachane na mambo mabaya sana ambayo yanajitokeza?
Kwanza niseme tu, tukiwa na hofu ya Mungu kaka, utakuta hivyo vitu hatufanyi. Dunia saizi imepoteza hofu ya Mungu, haina uoga ndani kwake. Yaani kwamba sisi tunajiamini kama tumejiumba. Ndio maana ukuta kuna vijana wengine wanadiriki kabisa kwamba Mungu hayupo. Bro, Mungu yupo. Mungu yupo. So niseme tu, kwanza inabidi tumrudie Mungu kwa kiasi kikubwa. Kuongea tu haitoshi, natakiwa vitendo. Dunia imebadilika kaka. Mwisho wa dunia ulikuwa unasema mwisho wa dunia, mwisho wa dunia, mimi naona ndio huu. Umeelewa, huu ndio mwisho wenyewe wa dunia. Kwa sababu sawa, serikali itakemea sana, lakini hata sisi wazazi tukae katika malezi mazuri kulea familia zetu. Lakini tukae na watoto wetu kuzungumza nao vizuri. Kuanzia kwa mfano ile ni shuleni, walimu na wazazi wewe walinzi wa watoto. Alafu unakuta kitu kingine huwa ujinga tunaufanya sisi wenyewe, hususan kwa wazazi. Unakuta yule mtoto aliyeshaanza pengine kudekezwa toka awali, Kabla hajafika, unajua ile ni tabia mpaka kufikia kile kitendo cha kwenda kubaka, ubabe wa shuleni ni tabia fulani ambayo imeanza muda mrefu. Na tunaonaga mabodingi wapi vipo hivyo vitabia vinakuwepo. Lakini kuna wengine ambao unakuta hawana zile tabia. Umeona kitu? Ina maana yule mtoto ana roho mbaya ambayo imejengeka kwa muda mrefu kutoka wapi? Ndani kwake. Sasa inakuja inajitokeza. Umeona kitu? Kwa hiyo kuiepusha ile hali ni lazima kwanza tukubali kumrudia Mungu. Cha kwanza. Cha pili, serikali iongeze zaidi ulinzi juu ya hilo. Ulinzi ukoje? Kwamba vitendo vikitokea vile, sawa, adhabu ziwe zaidi. Nakumbuka kipindi cha nyuma kuna mtafaruko mmoja ulitokea hapa Tanzania. Ya dini yetu fulani kawa inataka kwamba mtu kifumaniwa upige mawe mpaka ufe. Sawa? Mpaka ufe. Lakini baadhi ya viongozi wakasema hapana, haiwezekani. Hivi unafikiri ingepitishwa ile, wewe ungeenda kutembea na mke wa mtu? Mimi nitamani ipitishwe kwa sababu unakuta ni mke wa mtu, kamweka ndani, wewe unaenda kutembea naye kwa tamaa zako za kimwili.
Unajua kabisa ni mke wa mtu.
Unajua mke wa mtu. Unaenda
Na hii inatokea kwa mtu ambaye unamfahamu kabisa.
kabisa, unakuta mtu kabisa anaenda kumtongoza, anajua kabisa ni shemeji yake. Alafu anamkuta, kwa mfano unakuta mimi nina uwezo. Wewe huna uwezo. Kwa nitatembea na mke wako. Atukaenda polisi ukifika huko, au kaenda sehemu fulani, utakuta kwa kuwa mimi nina uwezo bado nitakushinda kesi. Lakini kipitishwa ile kwamba bwana ukikamatwa na mke wa mtu piga mawe muue, hata tutapata adabu. Kwa hiyo kuna adhabu fulani hata za kidini ziruhusiwe kwa saizi ili kurudi katika maadili. Mimi nisikufichi, ningekuwa siongei kwa ubaya, ningekuwa kiongozi fulani, nafikiri usingekuta hata mwanamke mmoja anatembea uchi.
Singeruhusu.
Chapwa stiki na ruhusu vijana wa kazi. Mkikuta yuko uchi chapeni stiki au mvueni kabisa tembee uchi.
Kama napenda.
Kama anapenda. Na hicho hicho kitu brother, mimi sikufichi, kimepelekea mpaka sasa wanaume wanaonekana hawana nguvu za kiume. Unajua kwa nini? Unajua?
Sijajua.
Tunaonekana hatuna nguvu za kiume kwa sababu hivi mwanaume mpaka aingie kwenye hisia zake, akutamani mtu wake, ni lazima aanze kuona sehemu, sekta fulani. Lakini sekta zile tunazikuta ziko wazi kabla hata sija kutongoza, sijafanya nini, unakuta sekta tayari ziko wazi. Unahisi mimi nikikutana na wewe kwenye tendo la ndoa nitakuwa sawa kweli? Nishaona kila kitu.
Haiwezekani.
Haiwezekani, kwa sababu hamna kinachonipa hamu. Na ndio maana mimi Mkristo, dini ya wenzetu wanaambia uchi unaanzia mikononi na miguuni kwenye, na wanakuambia pia unatakiwa uvae soksi. Ni sehemu za mwili zinazomfanya mwanaume atamani. Lakini kwa kuwa tayari tuko vile, tayari mwanamke yuko uchi, yaani anatembea na kipedo, mwanamke unamkuta vile paja yako nje. Sasa kitachonifanya mimi nitakapoenda naye kushiriki naye tendo la ndoa ni nini kitachonifanya mimi niamke?
Wakati kila kitu umekiona.
Nimeona zamani, nakumbuka nilikuwa sio mkubwa sana, miaka ya 90 na ukimwona mwanamke sehemu fulani tu ndogo, unamuona Hosea au Odemba huko hayupo tena duniani, kashapagawa. Lakini sasa unaona kabisa mipaja iko nje, unaona ni mwanamke linapita pale, limevaa nguo ya kubana, yote yako nje. Yaani sasa nitakapoenda kukutana naye kipi kitanishangaza? Kwa hiyo maadili yamemong'onyoka. Kwa hiyo kaka, unakuta kama hivi matokeo yake ndio hivyo. Mwingine unakuta hizi staili za kubaka. Sawa? Wengine unakuta mwanamke ndio anamshawishi mwanaume ambake. Unajua kwa nini? Wewe umetembea huko uchi. Ni mwanaume huko alijapata muda mrefu mambo yake. Unafikiri itakufanya nini na umepita vichochoroni? Unamshawishi, jistiri nguo yako toka hapa mpaka chini, atakutamani nani? Kwa sababu vinavyotamanisha mwanaume vinajulikana jamani. Matokeo yako utasema yule mbakaji, yule hivi, yule hivi. Muda mwingine tabia yako. Umeona? Umepanga nyumba moja, unakuta wewe ni mke wa mtu. Tumepanga nyumba moja, chumba changu hiki msela, mke wa mtu huko. Unatoka kwa sababu choo kiko kule, unatoka na kakanga kamoja unaenda kuoga na shepu yako mwingine mashallah. Umeona?
Da, ewale point kabisa ndugu yangu.
Unakuta mashallah. Mwanamke mashallah bwana. Unahisi yule bachelor mpangaji kitachotokea ni nini?
Na we na huyo ni mkeo, anatoka hapo anampita yule bachela anarudi kanga, ukitoka kuoga unayejua inashika mwili. Unampa hamasa yule anatamani. Matokeo yake anajikuta mwanamke ameingia kwenye mapenzi na yule kijana. Vijana wana ushawishi, wana hela, wanajua kuongea, wanakupiga sound, anajikuta tu ashaenda. Akienda mara kwanza ashaamia amenogewa. Mwanaume utaanza kuja kugundua hilo tatizo ni tayari muda kumepita, kama maradhi yashaingia kwenye mwili. Amekuletea mkeo maradhi. Umeona kitu? Kwa kuna ushawishi wa ajabu ajabu. Kwa maadili yameporomoka, tumrudie Mungu kaka, tumemsahau Mwenyezi Mungu. Hicho. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kurudi kwa Mungu. Ndio hiyo unakuta matokeo yake kwenye Ikram Vivo imetokea ile kwamba kukosa hofu ya Mungu. Umeona? Kuto kumwogopa Mwenyezi Mungu. Malezi muda mwingine ya watoto wetu kuachia haya ya mboga 8 12. Kwamba mtoto akipigwa kidogo unaniumizia mwanangu. I say, mimi mamangu ilikuwa akisikia nimemkosea huko. Nikibutuliwa nikienda kusema ananipiga na yeye. Siongei vibaya, mimi nimelelewa katika maadili mazuri kaka. Na mimi mwanamke anayetembea tembea uchi hata sina hamu hata kumtongoza.
Sababu anakuharibia.
Yes, kwa hiyo ile imeelezea vitu vingi ile tamthilia Ikram Vivo. Sawa, best friend ile. Imeelezea vitu vingi sana ambavyo ukivichunguza ndani yake ni kwamba ni kukosa maadili. Sawa? Kwa watoto wanadharau, wanapewa, wanaambia mwalimu bwana unazingua. Zamani umwambie anazingua mwalimu, utapigwa, utaenda. Sasa akipigwa tu mtoto akirudi kwa mzazi na nimepigwa na ni mwalimu Odemba kanipiga. Mtoto mama linaamka na bila akili zote, au mzazi anaamka bila akili mbovu, anaenda kugombana na mwalimu. Kwa nini umempiga mwanangu? Kwa nini unampigia? Akikufia wewe usitutishe sikufa. Toto lina nidhamu mbovu lipigwe. Mimi mtoto wangu aje kuniambia. Johnson mwanangu akibutulia na mwalimu, amekupiga nani mwalimu? Naambia mwalimu sio kichaka kupiga tu, umekosea. Umekosa nini? Mimi nilienda kuambia ndio amekupiga, lala chini 10 tena. Imefika kipindi mtoto uko hivi ukikata, mbona mtoto wako tofauti na wengine? Ni maadili, unamleaje mtoto? Umeona kitu? Mwamko, mwamko, mwamko kaka, inabidi tumrudie Mwenyezi Mungu, ni hivyo tu.
Lakini sasa hivi mtoto tu ukimchalaza kidogo tu anakimbia, unahisi tatizo liko wapi?
Ukimcharaza kidogo anakimbia. Umemleaje kaka? Mbona siku hatukimbii? Upuuzi wote huu unauanza wewe mzazi. Umemleaje mtoto wako? Yaani mpaka unakuta umempiga kidogo naondoka, umemlea mboga nane. Si zamani unapigwa na unarudi nyumbani jioni, si ndio? Wanakupiga na unarudi nyumbani jioni. Ukilala nje utakachokipata cha mtema kuni. Umeelewa? Kwa hiyo malezi mabovu, mboga nane hawa watoto, mboga nane, malezi mabovu. Mimi nikikuuliza hata wewe, sidhani kama mzazi wako alikuleaga hiyo miaka yetu ya 90 na 80 ngapi ile.
Sijalelewa hivyo.
Sasa mtoto akipiga kidogo, daddy, oh sorry my son, don't worry. We mbwa.
Da, aise, bwana tupo bwana na Odemba Filam, au sio bwana? Ni moja ya wasanii ambao wanakuja kwa kasi sana nchini Tanzania.